Mtakatifu. Nilikuwa na hiyo hamu, nilikuwa na hiyo shauku. Halafu nyumbani wakapatana kwamba sasa huyu ndio aliyekuwa anashikilia madawa ya familia, alikuwa anashikilia madawa ya mali, maana sisi ni wafugaji wa ng'ombe, nishagawaambia. Sasa tutafanyaje ili arudi nje, arudi nyuma? Ukumbuke ninalala pale pale nyumbani, na mimi ni wakati huo ni katoto. Unajua nilikuwa katoto. Ulishaiwazia we miaka 14, 15, katoto. Napika chakula kinachopikwa nyumbani, nakula, na, niko nyumbani. Baadaye nilipokuja sasa nimekuwa mkubwa, ndo wananiambia kama story kwamba waliwahi kuniendea kwa mganga, wakatengeneza na dawa, wakaiweka kwenye maji ya familia nzima, na mimi ninywe ili Yesu, hali ya Yesu Yesu iondoke, niwe mtu wa kawaida. Lakini mimi nilikuwa sijui, kwa sababu mimi ninapoenda natakasa kwa jina la Yesu na kunywa. Wanaona tu ndio upako unaongezeka. Utu wa ndani kwa utukufu wake tunafanywa imara. Wakati unaona mambo ya kutubomoa, sisi tunafanywa imara. Kwa nini tunafanywa imara? Tunafanywa imara utu wa ndani, kwa sababu sisi tulioko hapa leo hatutokani na utu wa nje, tunatokana na utu wa ndani. Kule kwenye mawazo ya Mungu hakuna kitu kinyonge. Kule kwenye mawazo ya Mungu hakuna mwanadamu kulogwa. Kwenye mawazo ya Mungu kuna wanadamu waliobarikiwa, kuna wanadamu walioinuliwa, na watu hao ni mimi na wewe. Kwa hiyo tunapookoka tumerudi kwenye nafasi yetu. Sasa ngoja nikushuhudie kitu ambacho nimeona usiku wa leo. Ni kitu cha ajabu sana. Nimeona mimi ninatembea kwenye shamba zuri, lakini shamba lile ni tofauti na mashamba mengine. Shamba lile lina bloku na nyumba za watu, lakini zimepimwa kwa maekari. Kwa unatembea bustani zimepangwa, unakutana na nyumba, unakutana na nyumba. Kwa ni mji, lakini uko kwa namna hiyo. Na nilikuwa nina uhakika ni duniani, kwa sababu nilikuwa naona activities, shughuli za kidunia kabisa. Nilikuwa naona mashule na vitu vya kidunia kabisa, lakini mji ule ni mzuri ajabu. Ghafla wakatokea polisi hawa hawa wakiwa na manguo tofauti tofauti, wanawatoa watu kwenye mji ule, na watu wanalalamika hawataki kutoka, lakini sasa wanatolewa kwa nguvu, wanatolewa kwa nguvu. Na wakati mimi nashangaa, kuna mtu akaniambia, akanipiga begani, akaniambia unashangaa nini? Nimekuleta hapa ili uzuie watu hawa wasitoke kwenye miji yao, wasitoke kwenye nyumba zao, wasitoke kwenye eneo lao. Halafu nikaanza kupambana na wale polisi. Sasa nikawa nawaza, wenzangu wana mabomu, wenzangu wana mabunduki, mimi mbona sina kitu? Ghafla nikaona nina Biblia na nikafunguliwa mstari wa kusoma ile sura, kitabu cha Yeremia ile sura ya 7, nikawa naisoma yote, naisoma huku nawaambia msitoke hapa. Sasa niliposoma ile mistari nikagundua vitu vifuatavyo, na bado naendelea kusoma, lakini kwa leo nimekaa hapa ofisini nimetulia na kusoma na kusoma, nimegundua vitu vifuatavyo. Nimegundua taifa la Israeli lilihitaji matengenezo. Kwa nini? Kwa sababu lilitoka kwenye njia ya Mungu, lilitoka kwa Mungu. Kwa hiyo nikagundua kitu gani? Nikagundua kumbe mwanadamu anapoishi kwenye dhambi, yeye tu anakuwa haoni, haelewi, lakini kinachofanyika ulimwengu wa roho kwenye utu wa ndani, anahamishwa kwenye baraka zake, anahamishwa kwenye uzima wake. Na nikawaza vile ambavyo Adam na Hawa walihamishwa kwa uovu, walihamishwa kwenye bustani ya Eden. Kwa unaweza ukaona tendo lako la kuokoka sio tu kuokoka tu ile kuandikwa kwenye makaratasi, sio tu kuokoka ile kuingia Anglikana na kutoka, lakini kuna uhamisho umefanyika. Haleluya! Hivi fikiria kama umehamishwa, umerudishwa kwenye baraka zako, umerudishwa kwenye uponyaji wako, umerudishwa kwenye uzima wako, umerudishwa kwenye vitu vile ambavyo shetani aliviona akavitamani akakuvurumisha. Kwa mimi nikaa nawaza wale polisi ni picha ya mapepo ya maroho machafu yaliyowatoa watu watoke kwenye baraka zao, watoke kwenye neema zao, familia nyingi zitoke kwenye baraka zao. Kitu gani kinafanyika? Anasema kwa ile nguvu tunafanywa imara utu wa ndani. Haleluya! Na ndio maana nataka niwaambie zile ndoto unazoota sasa baada ya kuokoka ziandike, kwa sababu ni za muhimu sana. Hivi mnanielewa watu wa Mungu?
Mama.
Mnanielewa? Nasema mnanielewa? Kwa hiyo mabadiliko ya kwanza yanaenda kwenye utu wako wa ndani. Unafanywa imara, unabadilishwa kule ndani. Aliyefika Warumi 7:22 na 23 anisomee pale. Hapa tunamwona Paulo anavyoeleza kwa Waefeso. Hebu twende pia kwa Warumi 7:22 na 23.